Naam, hujambo na karibu kwenye himizo letu hii leo. Mie hapa ni VMM samani, kipenda basi niite Victor Mandala. Naam, na tunapoenenda pale, mpendwa msikilizaji, asubuhi ya leo niruhusu tusome katika kitabu cha Mwanzo sura yake ya 38 mstari wake ukiwa ni wa 27, 28 na 29. That is Genesis chapter 38 verses 27, 28 and 29. Fungua pamoja nami pale tupate kuenenda kwa pamoja, ambapo maandiko yasema vipi? Naam, asubuhi ya leo tunapozidi kwa pamoja, mstari wa 27 Biblia inasema kwamba wakati wa kujifungua kwake Tamari ulipofika, ikafahamika kuwa alikuwa na mimba ya mapacha. Tuongea kuhusu Tamari. Ukiangalia kule nyuma unakumbuka stori ya Yuda na Tamari na kadhalika. Tamar, wengine wanasema Tamar, Kiswahili ni Tamari, sawa. Kwa hiyo basi naam, yalifanyika yale, tusiende kwa hadithi ile pale nyuma, how alipata ujauzito. Najua ni hadithi nyingine pia kustajabisha, lakini basi tusiende kule. Naam, tukija pale katika mstari wa 27, umewadia wakati wa Tamari kujifungua. Na mstari wa 28 waendelea hivi. Basi alipopata, maana iligunduliwa kwamba, samahani, iligunduliwa kwamba ana mapacha, yafaa ajifungue watoto wawili, mapacha yani. Kwa hiyo basi mstari wa 28, basi alipopata uchungu wa kuzaa pacha, pacha mmoja wapo alitoa mkono nje, naye mkunga akaufunga kwa uzi mwekundu akisema, huyu ndiye aliyezaliwa wa kwanza. Naam, mstari 29, lakini huyo mtoto aliporudishwa mkono, maana kuna vile ambavyo, okay, niruhusu nimalizie tu alafu nikueleze. Lakini huyo mtoto aliporudisha mkono wake ndani, ndugu yake akazaliwa wa kwanza pap. Mkunga akasema, mbona wewe umepita kwa nguvu? Kwa hiyo akaitwa Peresi. Naam, kisoma 30, wacha tuongeze hadi 30. Baadaye ndugu yake akazaliwa akiwa na ule uzi mwekundu mkononi, naye akaitwa Zera. Naam, hawa ni ndugu wawili ambao basi walikuwa kwenye ujauzito mmoja, maana ni mapacha. Lakini kikawaida kuna yule mtoto huzaliwa kwanza, upende usipende, wazaliwa wote hata kama ni mapacha, kila mmoja anazaliwa kivyake. Kwa hivyo basi mara nyingi huwa wanataka wajue kati ya mapacha nani alizaliwa wa kwanza. Of course, ukiangalia vizuri utapata kutambua, anasema kwamba huyo ndio mzaliwa wa kwanza kama ndio kifungua mimba. Kwa hivyo basi wanataka kujua wa kwanza. Kwa hivyo yule wa kwanza alipokuja, ikaonekana kuna vile ambavyo mtoto huwa anakaa kwa tumbo, ndiposa basi anapozaliwa anazaliwa vizuri, lakini kuna mbinu akikaa, akija hatazaliwa, hatatoka vizuri. Kwa hiyo basi ilipoonekana kwa kutanguliza, akatanguliza mkono nje, kaonekana akitanguliza mkono nje yafaa arudishwe ndani, ndiposa alainishwe kidogo, mama afanyiwe massage kidogo kwa tumbo ndio alainishwe vizuri, alafu ndio azaliwe kwa njia ambayo inafaa. Hiyo ndio inakuwa kazi ya wale ambao wanasaidia, wale wakunga wa kusaidia mama kujifungua. Kwa hiyo basi akarudishwa ndani, lakini ili basi kwa sababu ni mapacha, ili basi wajue huyu ni wa kwanza, akafungwa kamba, uzi mwekundu kwa mkono, ndio ijulikane huyu ndio wa kwanza. Lakini aliporudishwa ndani, ndio angalau akae kwa the right position, ndio azaliwe, maana yeye ndio mzaliwa wa kwanza. Huyu mwingine mwenye alikuwa baki ndani, kumbe sijui ni yeye ndiye alimshika, ndiye amzuie, wewe ngoja kwanza. Naye basi huyu akirudi ndiye akae shape poa ama size poa ama kwa position poa. Huyu mwingine naye akachomoka shwa, akampita, akamovertake. Ndiposa kwa maisha yasemekana kwamba kuna unaruhusiwa, there is that overtaking anointing, unaruhusiwa, unaweza uka overtake mwenzako. Anyway, wacha tusiende kule. Napotazama pale naona kwamba huyu walikuwa kwenye tumbo ya uzazi, walikuwa ni mapacha wazaliwe pamoja, lakini mmoja akaona mwenzake akachomoka akawa anakuja ndio firstborn, huyu mwingine akaona hapana. Aliporudi hivi mwingine akampita, huwa akaenda akazaliwa kwanza. Kwa hivyo hapo ikawa ni Kiswahili lugha pale. Je, mtoto mzaliwa wa kwanza ni yupi? Yule ambaye alitanguliza mkono alafu akafungwa kamba, maana yeye ndio mzaliwa wa kwanza. Aliporudishwa ndani, huyu mwingine akamovertake. Sasa mzaliwa wa kwanza hapo ni yupi kati ya hao wawili? Naam, tusiende kule, ni swala ambalo tabaki kuwa swali, acha tuachie pale. Lakini naam, unapotafakari juu ya hilo, nikawa nafikiria hivi, yaani hawa ni watoto wadogo, lakini walianza, unaona kila mmoja anaanza ng'ang'ania kuwa mtoto wa kwanza. Na nikawa nakumbuka kwamba in life Life is a battle. Maisha haya ni vita. Ukisoma maandiko pia inasema kwamba the violent take it by force. Hakuna kitu utapewa tu hivi mtu atokee kwa kupatie tu. Most of the time, many times we need to fight for it. But Biblia inasema kwamba the violent take it by force. Hakuna cha kung'ang'ania tu ngoje, oh mimi nangoja wakati wangu umefika nipewe. Angalia hawa wanasiasa. Huyu ni mbunge, anafika mahali awe ni MP, governor na kadhalika. Wanafika mahali wanapata mtu anakuja anawachocha, anawaambia vile sasa yeye ndio, unajua inabidi ajipigie debe. Akinyamaza tu hivi asijipigie debe, kuna uwezekano awe ni mtu mzuri sana lakini hawezi pigiwa kura. Kisa na maana, the violent take it by force. Ni kwa nguvu. Twauteka kwa nguvu. Ukikaa pale kama mlokole unasema mimi nimeokoka, havita kutafuta, itabidi ung'ang'anie, itabidi uchukue kwa nguvu, uviteke kwa nguvu. This life is a battle. Hao matwins angalia, ni watu wazaliwa mtu mmoja, mama yao ni mmoja, wako katika ujauzito mmoja, lakini mmoja alipo regarega hivi kidogo mwenzake akapita. Life is a battle. Unapokaa pale unafikiria kwamba utapata tu kazi, ati mimi nimesoma, niko na degree, niko na PhD, niko, wachana na hizo. Unaweza ukawa nazo. Kuna wengi wako na ma PhD hawana kazi, na mwingine pahali ako na diploma tu ana kazi, hata si certificate, hata si certificate ako na, alifika form 4 na ana kazi nzuri, anaajiri, yeye ndio mkubwa, anaajiri hao wenye wako na certificate nini, diploma na PhD na kadhalika. Mpendwa msikilizaji, life is a battle. Kuna vita vingi sana katika maisha haya, na wacha nikupeleke upande huu mwingine. Kwa kupata itabidi ung'ang'ane upate, na pia kwa upande mwingine unapoendelea kufaulu ndipo wengine wanakupiga vita. Kwa hivyo ukiregarega utachapwa na furaha. Ndiposa pia Biblia inasema hivi, aliye juu achunge sana asije akaanguka. Kwa nini? Unapokuwa pale juu ndipo wengi wanakulenga, maadui wanakuwa wengi, kwa hivyo unapata vita sana. Wahitaji kuwa makini zaidi. Life is a battle. Mmoja akafanya tu harusi yake vizuri, kumbe kwa kule kufanya harusi mwingine amesikia wivu. Imagine anaenda anamfanyia mazingaombwe, anasema huyu hatawahi zaa. Na saizi anafanya, amekosea wapi kufanya harusi? Si kwamba utamuoa, si kwamba, lakini ndio huyu tu kwa kiroho kichafu tu, kiroho mbaya ndio amefanya vile alivyofanya. Life is a battle. Na usipochunga, kuna wengi wameenda 6 feet under. Kuna wengi wameaga dunia kwa sababu walifika mahali hawakujua life is a battle, wakapigwa vita, wakachapwa dafrau, wakaishia bila hao kujua, wakijua tu ni Mungu tu, ni Usipokuwa makini, usipokuwa violent, number one, usipong'ang'ana, maana sema the violent take it by force. If you not be violent to take it by force, number one, utakosa na opportunity zako nyingi sana. Number two, usipochunga utaaga mapema, utaenda. Number three, usipokuwa violent, mpendwa msikilizaji, watu watakuwa wanakuovertake tu hivi, wanakupita tu hivi, unabaki pale ukilia ukisema Mungu ajue sababu, Mungu ajue sababu. The violent take it by force. That's the Bible. Kwa hivyo kuna vitu ambavyo tutahitaji kung'ang'ana, na si kung'ang'ana kupigana na mtu mangumi, Kung'ang'ana kwa maombi. Kaa pale, jua kile ambacho Mungu amekusudia kwa ajili yako, dai hicho kitu, kiombe, omba Mungu, naomba hiki, nifanyie hivi, Mungu liniahidi hivi, neno linasema hivi, itatendeka. Lakini kaa tu pale, ngojea. Life is a battle. Kama wale watoto kuanzia pale tumboni, unaona mmoja wanang'ang'ana. Sasa watu wazima je? Pale tuliona. Na je watu wazima? Watu ng'ang'ana sana. Mnaweza ona ni marafiki, kumbe hujui vita viko ndani mwao. Si Mungu atusaidie. Mungu tufunue macho kama vile tulivyoanza pale kwenye Facebook. Mungu atufunue macho, na katika vita hivi vya imani atupe ushindi, maana vita si vyetu, bali vita ni vyake. Kwa jina la Yesu, amen. Victor Mandala, kipenda VMM kwenye himizo letu asubuhi ya leo na kujuza kwamba life is a battle. The violent take it by force. Ukiregarega, haya, Mungu atusaidie. Shalom and God bless you. Naam, Mungu akutende wema. Nashukuru kwa kuzidi kwa pamoja nawe. Kumbuka basi unaweza wasiliana nami, nambari yangu ya simu, unaweza wasemezana nami wapo na swali, jambo lolote, feel free. Nambari ya simu pale unaweza nipata ni 0722 24 39 49.
Yani 0722 24 39 49. That is my personal mobile number. Feel free kutuma WhatsApp, kutuma SMS, kutuma ama kupiga simu, especially now wanakumbusha working hours, itakuwa vema zaidi. Kwa hivyo SMS, WhatsApp, Facebook, not Facebook. Facebook unaweza nipata kwenye MC Victor Mandala page, like your page ni sawa, lakini hapa make sure umeweza kusemezana nami pale, na pia unaweza iko na mpaka M-Pesa. Naam, unaweza sema samahani, unaweza sema wacha niwe baraka, nibaie Victor kikombe cha chai, inaruhusiwa, ama nimbaie inaitwaje, mahamri, itakuwa vema. Mungu akubariki zaidi na zaidi. Kwa hivyo basi waweza zidi kwa baraka. Kwa hivyo kwa nambari hiyo ambayo ni 0722 24 39 49, 0722 24 39 49. Nashukuru sana, na vile vile pia usiondoke hapa kabla usubscribe. Chini ya video hii kuna neno subscribe, click tu, hakuna kazi mob, click tu kwa hiyo neno subscribe. In case uambiwe sign in, sign in na Gmail account yako, copy the link and share, alafu click kwa notification bell, kuna alama ya kengele hapo, vile vile kuna alama ya thumbs up inamaanisha like, click tu hapo, alafu weka comment yako hapo chini, sema amen kama wewe ninazungumzia, but remember life is a battle, ya. Kwa hivyo sema amen, weka comment yako pale, nijuze unatizama ukiwa wapi, pia itakuwa vema. Narudia tena, make sure number one umesubscribe, click tu kwa neno subscribe. In case uambiwe sign in, sign in na Gmail account yako, then kuna alama ya kengele hapo inaitwa ni notification bell, ndio tuko notify every other time tukienda live. Na baada ya pale kuna alama ya dole hivi inamaanisha like, click tu hapo. Na hapa juu ya video hii kuna link, just highlight your link, copy then share kwenye page yako, kwenye Facebook yako, kwenye Twitter, WhatsApp na kadhalika. I've allowed you. Kwa hivyo share pale na Mungu akutende wema. Na vile vile pia hapa chini kuna comment section, weka comment yako, nijuze unatazama ukiwa wapi, semezana nami pale na Mungu akutende wema. Mimi hapa ni VMM, nawapenda sana. Na katika yote nikujuze kwamba life is a battle. You will never get anything on a silver platter. Ati vitu zinakuja tu kwa bwerere. Imagine mtu atoke huko amue kusupport na 100,000, amue kusupport na milioni 1, labda kwa huduma, labda kwa kusomesha mtoto wako na kadhalika. Mtu atoke tu huko. Kuna wakati fulani mtu aliamua kulipia mwanafunzi mmoja wa BHB hapa, akamlipia karo ya shule, na yeye mwenyewe ana watoto, ana relatives ambao wanahitaji, lakini akafanya hivyo, kumaanisha kwamba you never know, Mungu alimgusa huyu mtu. Kwa hivyo ili mtu afike mahali aguswe hivyo, you need to fight, you need to engage in fight. I'm talking about spiritual battle. Mungu atusaidie. Life is a battle. God bless you. Victor Mandala, nawapenda sana. Make sure msubscribe, semezana nami pale na uwe baraka kwangu. Amen. God bless you. I love you all. Life is a battle.